Recap hii hapa, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald, Chris Favors. Tuzungumze mawili matatu, mijadala kadhaa ya hapa na pale, industry inavyokwenda na mambo kama hayo. Nilikuwa najiuliza guys, kwa jinsi ambavyo industry ya Tanzania inavyoendelea kwa sasa, inawezekana kweli bongo hii ukatusua na ukafanya vizuri ukawa mbali pasipo vitu hivi viwili: moja, kiki; mbili, mbwembwe na mikogo. Hilo ndo jambo ambalo nataka tulizungumza hapa leo, lakini pia wewe mwana SnS tutakaribisha katika mjadala huu wa recap kuzungumza, je, hivi vitu vinawezekana kwamba mtu akafanikiwa pasipo kuwa na mikogo mingi, kuwa na mbwembwe nyingi, lakini pasipo kushtua kidogo watu. Tuanzie hapo.
Inawezekana hiyo. Inawezekana, na ni kwa miaka tuseme kuanzia mwaka jana kuja sasa hivi, maybe miaka miwili nyuma kuja hapa tulipo, game imekuwa na mabadiliko makubwa sana, tofauti na miaka miwili kurudi nyuma huko. Mziki ulikuwa umetawaliwa na watu wachache sana. Nazungumzia Diamond, Alikiba obviously, Harmonize naye akaja. Hawa jamaa walichokifanya, especially Diamond na Alikiba, ni kuichukua game na kuifanya kwao na kuipeleka vile ambavyo wanataka wao. Wakiamua mwezi huu msanii yote asitoe wimbo ama wimbo wake usiende, wataweza, kwa sababu Diamond anatoa wimbo, hataishia tu kutoa wimbo, alikuwa na matukio ambayo yanaharibu kabisa hali ya hewa. Kwa maana kwamba hata ufanye nini hakuna mtu atafuatilia.
Kuna huo wakati huko nyuma ilikuwa kwamba yani hawa jamaa wakinani, wewe rudisha mikoba yako ndani kwanza, tulia.
Tulia, subiri upepo ukae sawa. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kiukweli, especially kwa talents mpya kuonekana na vitu vingine, kwa sababu tayari kuna hawa mapapa ambao walifika na kudominate kwa muda mrefu sana. Lakini wanasema kila kitu kina zama zake. Zama za yale maswala, nguvu zao bado zipo, lakini zile zama za wao kuamua mziki uende wapi zimefika mahala zimegota. Sasa hivi unaona kila mtu atapiga mambo yake ataenda, na msanii mwingine atapeleka mambo ataenda vile vile. Miaka hii miwili tumeshuhudia ongezeko la wasanii wapya. Mfano mzuri kuna kina Platform, kuna mwingize naye Marioo, kwa sababu hana miaka mingi sana kwenye industry ya muziki na ameweza kufanya makubwa kwa kipindi kifupi sana, bila mbwembwe, bila kiki yoyote ile. Marioo muziki wake ulikuwa unamsogea taratibu taratibu taratibu, baadaye akafika hapa alipo. Ingawa ndio hivyo sasa hivi kiki zimeanza kumfuata, mbwembwe zimeanza kumfuata, wakati tayari ameshakuwa mkubwa, amejitengeneza. Nimemtaja Platform, nimemtaja pia Jay Melody wa muda mrefu, lakini naye amekuja kupata nafasi zaidi kipindi cha hivi karibuni, bila kiki, bila mbwembwe yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi game iko wazi sana. Iko wazi kwa sababu tayari kuna platform nyingi sana za watu kujitangaza. Tumekuwa tukizungumza hapa namna ambavyo TikTok imekuwa na effect kubwa sana. TikTok imemtoa msanii kama Lord Music ambaye though sasa hivi tu hatumuone akifanya kazi kali tena kama ambavyo alikuja, yuko shule.
Nafikiri kwa shule.
Soma.
Yeah, lakini
Rudi shule.
Chuo.
tunafahamu Lord Music alivyokuja nchi, watu wengi walipata kufahamu wimbo wake na alifanya vizuri sana. Na hii haikuwa nguvu ya kiki, sijui media, kwa maana ya hizi mainstream, isipokuwa social media. Watu wenyewe waliupenda wimbo na maisha yakaendelea. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana mtu akafanikiwa akatoboa bila mbwembo, bila kiki, kwa sababu ya namna ambavyo platforms zimekuwa nyingi sana za watu, za wasanii kujitangaza na kuonesha talent zao. Na uzuri siku hizi kitu kikishaonekana na mtu mmoja, kwenda viral ni kazi rahisi sana. Yaani mtu anaweza kaona wimbo wako, mfano mzuri yule nani, Udogo Hamisi wa BSS, kuna wimbo wake nadhani umefanya vizuri sana hivi karibuni.
Na wazungu wazungu wale.
Yes, aliimba tu ni kipande kikawa kimetrend, mastaa wakaanza kukishare, watu kibao wakaanza kukishare. Kila mtu anauliza wimbo wa nani, wimbo wa nani. Sasa ni mifano hai ya kwamba unaweza ukawa na kitu chako sasa hivi kikasogea tu bila kuhitaji msaada wa nguvu yoyote ile ya mtu ama kumpigia mtu magoti. So me I believe hiyo inawezekana bila mbwembe wala kiki.
Yeah, na kwa asilimia kuna baadhi wanaamini kwamba ukiwa na mbwembwe, matukio kidogo, kiki inakupeleka. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa wasanii wenye nguvu, haya matukio na kiki zinafuata wenyewe, japo inakuwa mbaya sana kwa msanii kama unaanza alafu kaanza kuyatengeneza hayo matukio, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa sana ya watu wameshtuka, yani wanajua kabisa hii hapa ni kiki ya matukio. Naogopa sana mtu akijua una
Nimependa sana unavyo Taja neno matukio. Nadhani inatakiwa ni turudi tuiweke hivyo kwamba kiki slash matukio na mbwembwe, kwa sababu kiki tafsiri yake ni vitu vya kutengeneza, si ndio?
Matukio.
So nataka tuende na hiyo yote kwamba kiki slash matukio. Matukio ni yale ambayo kama uhusiano labda Diamond au Harmonize na Kajala au Rayvanny na Paula ilivyokuwa. Haya ni matukio ambayo ndio yanafanya watu waongelewe.
Yeah.
Sasa tuanzie hapo kwamba kufanikiwa pasipo kiki slash matukio na mbwembwe.
Yeah. Yeah. Sasa ukiangalia sasa hivi muziki wetu ulivyo, unajua miaka ya nyuma sana, kipindi hicho cha kina MB Dogg sijui Bwana Miso sijui nani, walikuwa kila mtu akiachia ngoma inaenda. Haina kwamba sasa hivi bwana mimi natulia kwanza kwa sababu Professor J ana ngoma mpya, kwa hiyo sitoi ngoma sasa hivi. Zamani ilikuwa kila mtu ana nafasi yake, akiachia ngoma, ngoma zinaenda vizuri kabisa. Hapa katikati hapa wakati wakina Mondi huu, unajua zile Mondi aliposhika utawala wake, ikawa ni ngumu sana kwa msanii mwingine kuachia ngoma wakati mmoja, wakati Diamond naye ameachia ngoma. Kwa hiyo ilikuwa kuna kusubiria kidogo. Kwa hiyo wakati ule game ilikuwa iko upande mmoja, alafu watu walikuwa wanaamini sana katika hayo matukio nini. Lakini sasa hivi ile game ya zamani kila mtu kuwa na nafasi ya kufanya vizuri ndio ipo sasa hivi. Yaani muziki wa sasa hivi ni kama wa zamani. Yaani kila mtu anapoachia kazi kuna uwezekano ikaenda na kazi ikapendwa. Sasa kama alivyosema Chris, Marioo alitoka bila matukio wala mbwembwe wala kiki. Muziki wake wenyewe tu ulienda. Ulikuwa tunaona safari yake, anaachia ngoma, anaachia ngoma, mpaka leo amekuwa ni mkubwa. Ukubwa wake, umaarufu wake, kazi kupendwa, ndio matukio haya yanakuja, sijui nani mara kina Paula, sijui nani anamfuata kwa sababu tayari ametengeneza muziki mzuri, amekuza jina. Kwa hiyo mimi naona kwa sababu unajua wasanii labda akiwa wameshakuwa wana majina, nini kinamfanya msanii labda aendelee kuzungumzwa kwenye biashara hii ya muziki nini? Ndio matukio hayo. Unapoingiza matukio kidogo, unakuwa katika akili za mashabiki wanakuzungumza nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda msanii akiwa ameshafanya kazi nzuri, ana jina kubwa, hatumii matukio yake hayo watu wasimsahau.
Yaani umeongea kitu kikubwa sana hapa mwisho. Umeongea kitu kinaitwa relevance, au sio? Inawezekana kabisa kweli kwamba mtu akatoka na asiwe na matukio mengi, mbwembwe na nini.
Matukio mengi.
Umeona Mbosso hanaga mambo mengi, lakini bado yuko nazungumziwa. Lakini mimi nasema hivi, ni ngumu sana kwa msanii. Kwanza wasanii wanaotoka kwa namna hiyo hapa Bongo wa kuhesabu, ambao wako kwenye zile listi waga tunaziweka labda 10, hawanaga matukio kabisa yani.
Wa kuhesabu.
Je, Melody kwa mfano hana, unaona, lakini anakaa pale, mziki wake ndio unambeba peke yake.
Yeah. Yeah.
Bahati mbaya kwa ukweli na kwa kuongea katika jicho la media na mapokeo wa mashabiki, mtu wa aina hii ni ngumu sana kumaintain, kwa sababu usipokuwa na relevance kwamba sawa wewe labda uwe ni mtu ambaye kila mwezi au kila baada ya muda fulani kila ukitoa ngoma hit, yani hivyo, yani kwamba wewe hautegemei kingine, wewe it's all about hits.
Kabisa. Inaenda.
Ni ngumu sana kuweza kumaintain, kwa sababu tunaona mtu kama Louis kwa mfano. Louis hizo nyimbo ambazo amewahi kuzitoa sidhani kuna misi yote ambayo amewahi kuitoa, na mimi amewahi kunitumia list ya nyimbo kama 40, ananiambia kaka nishauri hapo zipi niweke kwenye EP yangu, zote kali. Nasema I say, nikazichagua kadhaa, lakini nyingi ni kali. Mtu kama huyo Louis anategemea muziki peke yake umpeleke. Relevance inakuwa ngumu kuwa nayo kwa sababu ni ngumu kwa watu kumconnect kwenye conversations za kawaida. Leo hii hapa Harmonize kama angekuwa pure talent, unajua he's very talented, lakini kama asingekuwa na matukio mengi ingine ya kutengeneza, mengine ya kumfata mwenyewe, relevance yake ingekuwa ngumu sana.
Yeah.
Ingekuwa ngumu sana, ile topic tuliongea katika last episode, ingekuwa ngumu sana kuibeat hii, kufika hapo alipo, yani kuvuka vile vihunzi na chuki ambayo alikuwa anaipata baada ya kutoka WCB kama asingekuwa associated na matukio. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa naona kwamba ni ngumu sana msanii kumaintain jina lake pasipokuwa na matukio. Mbwembwe, mtu anaweza asiwe na mbwembwe, Ali hana, unaona, na pengine na Ali pia ni miongoni mwa wale watu ambao hawanaga matukio, lakini ni exceptional, ni wachache sana.
Kama sometime Alikiba anakuwa anagusa kidogo.
Ana vitu fulani, ana matukio fulani ambayo makubwa makubwa ambayo inakuwa tu ni ya kawaida, sio ya kukiki au nini, au sio?
Gusa kidogo kushtua hivi. Yeah.
Lakini angalia mtu kama Nandy vile vile. Nandy hanaga mbwembwe, hana, sio mbwembwe, hana matukio mabaya ama ya kutengeneza vitu, lakini yuko relevant kwa sababu ana vitu, ana mambo yake anayofanya ambayo makubwa, ambayo sasa ni part ya mbwembwe vile vile na mikogo kwamba mimi navaa, nanunua gari, namnunulia mume renji nini, unaona.
Ana hichi ya. Yeah. Yeah, hizo
Kwa hiyo mimi Chris nitatofautiana nawe kidogo kwamba ni ngumu sana kwa muziki wa hapa Tanzania kuwa relevant kama hauna matukio. Na Marioo pasipo hivi kucheza, Marioo yuko very smart. I'm not sure kama ile account yake ya Twitter ni yake mwenyewe ama ni iko verified, lakini kuna wakati huwa naona kama ni yake, sometimes inakataa na vipi, inabidi nije nimuulize siku moja. Lakini ukiangalia just the way anavyo tweet yani na nini, uoga kuna uchokozi fulani hivi ambao unaweza ukazalisha story na nini nini, lakini pia jinsi ambavyo amekuja kuishi kwenye hii story ya hivi karibuni ya Paula na mahusiano, lakini tu namna ambavyo amekuwa pia akijichanganya na hawa mapapa watatu, Harmonize, Diamond, Alikiba, kufanya na wote isiwe na shida, mara sijui imesemwa nini.
Yeah.
Kwa hiyo hata Marioo pamoja na kwamba ameweza kuwepo hapa kwa sababu ya pure music, lakini bila kuwa na matukio ingekuwa ngumu sana leo ukubwa wake huu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni ngumu kiukweli.
Okay, unachokisema ni sahihi, hata unachokisema ni sahihi kwa maana msanii ku maintain.
Yeah.
Lakini point yangu ni kwamba inawezekana msanii akatoboa, like akafahamika. Ku maintain ni issue nyingine kabisa. Yaani kuendelea kuwepo kwenye game na nini, hiyo ni another case. Case ya kwanza tumekufahamu, okay? Lord Music, umekuja mavokali, umekuja, you're doing good music, uko pale.
Nini kinafuata sasa?
What else do you have? Una nini kingine cha ziada?
Yeah.
Hasa hiyo ndo another issue.
Na hiyo ndio huwa ngumu zaidi.
Yes, hiyo ndo ngumu zaidi. Lakini mimi I believe kuhusiana na kutoboa kama msanii hahitaji matukio. Utafanya matukio nani? Kwa sababu la kwanza tunaassume msanii unayemzungumzia atoboe ni yule ambaye hajulikani. Sasa utafanya matukio yapi na wewe hujulikani? Unaelewa? So watu inabidi waone kile ambacho nafanya, then matukio yaje. Na mimi naamini kama nilivyosema, platform hizi dunia sasa hivi, especially game yetu, imekuwa open sana kuruhusu hizo talents kuonekana. Lakini kwa nini tunasema kwamba ni ngumu kumaintain bila matukio, kuwa na stories, kuandikwa kila siku?
Nyonyesi ndio mnawakimbiaga watu kwenye events.
Yeah.
Unaangalia yule
Kabisa.
Hamna content.
Yeah.
hamna kitu pale.
Industry yetu imekuwa transformed.
Yeah, kabisa. Sasa mimi nawakimbiaga sana. Naambia huyu hapa, toa mic. Unisamehe.
Industry yetu imekuwa transformed kuja hapa tulipo kwa sababu ya ilifika muda sasa, yani ili uwe msanii mkali, ili uwe msanii ambaye unazungumza wakati wote, uhitaji tu kuwa na mziki mzuri. Unahitaji kuofa vingine vya ziada, au sio? Kwa sababu ya wachache ambao waliamua ku set your benchmark ya watu wengine kuendelea kufanya hivyo hivyo. Na tunafahamu obviously, tutarudi pale pale, tutawataja watu wale wale. Lakini ukiangalia miaka kadhaa nyuma, inawezekana kweli matukio sawa yalikuwepo, lakini sio kwa ukubwa huu ambao upo. Yani imefika sasa, imekuwa ni kama mentality ya wasanii wengi kwamba okay, jinsi ya kusurvive kwenye game lazima niwe mtu fulani wa mambo ya hapa na pale. Nisikosekane kwenye jambo hili, hata kama nafanya muziki basi kuna vitu fulani viende. Lakini unaangalia industry zingine, mbona muziki unaenda tu. Mfano mzuri mtu kama Burna Boy, tunaweza kusema okay ana matukio, lakini sio hayo yanamfanya survive. Burna ni muziki wake unampeleka, au vipi? Amefika katika level nyingine ambazo tunazungumza leo hii sisi tunaota msanii gani anaweza.
Yani bana angekuwa anafanya muziki mzuri, sasa hapo ipo kwenye mbwembwe, kwa sababu zile ni mbwembwe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Yeah.
Yani kama angekuwa anafanya vitu mediocre, vitu vya kawaida na muziki ule, kwa sababu wasanii wa Nigeria wako wengi wanafanya muziki lakini wanafanya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo yeye bana amefika hapo, hana matukio msichana sijui nini, sio mtu wa hivyo, lakini kile anachokifanya, zile records anazozifanya, yale ni matukio slash mbwembwe, ukubwa na nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunarudi pale pale. Yani
Lakini sasa umeona sasa matukio hayo hayajatengenezwa.
Hayo ni yani yapo.
Ushanielewa? Ni impact ya talent yake.
Yes.
Sawa? Numbers sijui
Neno sahihi umesema impact.
yes.
Double.
Kwa hiyo hayo yamekuja kutokana na talent yake ilivyokuwa. Ameweza kufanya muziki ambao umeleta hizo numbers. Umeamplify talent yake, au sio? Tofauti na hiki tunachokizungumza matukio. Unajua matukio ni something ambayo unafanya ku-add kwenye music, haitokani na talent yako. Leo tumekuta labda mahusiano haya, kesho mahusiano mengine. Leo umetukanana na fulani. Like mambo hayo yanayofanya watu tuzungumze kuhusu wewe nje na muziki wako. Lakini I'm telling you, Burna Boy, ukimchukua Burna sasa hivi ukamzungumzia na ukiangalia vitu gani vinaandikwa sana kuhusu Burna Boy, 8% source ni muziki. Sio source labda ni mahusiano, source labda ni bifu na mtu fulani, source labda sijui ni mambo mengine. 8% ni music. Jamaa akatisha maana akachukua Grammy. Nini? Muziki ule. Huwezi ukafanya kiki kukufanya uchukue Grammy hata siku moja. Huwezi ukafanya kiki kukufanya sijui upate nini, uvunje record platinum whatever. Huwezi. Huwezi ukafanya kiki sijui upate numbers kwa maana ya nyimbo zako sijui zifanye vizuri na nini. Zaidi zaidi utapata views YouTube kama ndio hivyo imekuwa formation ya wasanii wengi hapa Tanzania. Mtu akitaka kuachia wimbo atafanya drama baadaye, au kumbe ni wimbo. Baadaye inafika nini? Unafika mahala unagota, hainaga impact kubwa. Lakini pure talent kweli ukaweza kumaintain ile. Bana ameweza kujitahidi sana kumaintain kile anachokifanya, lakini amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika kwenye muziki wake. Muziki wake hauzoeleki na ndio maana umekuwa unapendwa, unafanya vizuri. So nitarudi pale pale point yangu ya msingi. It's possible kwa mtu kutoboa bila kiki, lakini kwa game yetu kibongo bongo kumaintain unahitaji hayo matukio ambayo tumesema tuseme kiki, tuseme hayo matukio, hizo mbwembwe za hapa na pale na nini, just tu uendelee kuwepo, kwa sababu tunaamini hautakuwa na uwezo labda wa kutengeneza hits back to back. So you need yale matukio kwa ajili ya kuback up talent yako.
Haiwezekani.
Lakini kwa wasanii ambao tunaona wamefanikiwa kama Burna Boy, Burna Boy anahitaji muziki wake pekee, na ndio huu ambao umekuwa unafanya haya tunayoyaona kama unavyosema numbers na vitu vingine vionekane kama ni mambo makubwa makubwa, kwa sababu source yake ni muziki.
Okay.
Yeah.
So back kwa hapa nyumbani. Nilikuwa nawaza tukirudi hapa nyumbani, based na jinsi ambavyo tunavyoishi na tunavyozitreat story, umekuwa ukiona kuna baadhi ya wasanii ambao yani story moja tu click nini, kama msanii ambaye akiongelea tu kwamba Basingo ametoa album kali, si uzinduzi, si nini, unaonaga reaction ilivyo ndogo, labda kama apigana na mtu, story kama hizo. Lakini kuna watu wengine ambao story yao tu yoyote ambao tayari washatengeneza fan base zao, is easy. Ni ambacho nataka kusema ni kwamba ili uweze kumaintain na relevance ya hapa nyumbani, lazima uassociate maisha yako na audience. Maisha yako ya kila siku, au sio? Umekwenda wapi, bata wapi? Unaona kama Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz hatoi nyimbo nyingi au nini, of course last time ametoa album yake, lakini mara kakutana na Ronaldo, mara kafikia hoteli ambayo ni ya Ronaldo, mara kapiga picha na Rooney, mara kaenda Ibiza kakutana na Jason Derulo. Hizo ni mbwembwe hizo. Unaona, yani ni kuonyesha kwamba mimi ni fulani, mimi na kitu. So huo sio mziki tena. So ameassociate bata maisha yake binafsi na yeye kama brand yake, kwa hiyo anajikuta iko tu relevant siku zote tu. Ommy waga yupo, tunaweza tukamzungumzia story yake kaenda, mara si kakutana na kamposti demu mmoja mzuri sana mwanzoni mwanzoni tu, mnahisi labda ni demu wake, baadaye mnamuona kwenye video, unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuishi just an innocent life, kwamba wewe unatoa ngoma, baada ya miezi 4 unakuja tena unatoa nyingine. Hapa katikati tunakusahau. Nadhani hiki ndio kitu ambacho pengine kinamkosa na Mavoko, au sio? Sasa Mavoko apart from music hanaga issue nyingine. Yani hauwezi ukamzungumzia Mavoko kwenye issue nyingine yake, labda Mavoko afanya kitu fulani, Mavoko afanya akaenda wapi, Mavoko kadeti na huyu. Nakumbuka kipindi kile cha Ludiva aliandikaga andikago sana na ilimsaidia kipindi kile. So I think ni ngumu sana kuweza kumaintain lifestyle ya kibongo hapa kwenye industry pasipo ku associate matukio labda binafsi na mambo yako. Hivyo ni ngumu sana kutegemea pure music.
Mfano mzuri, Nitoe kwa Marioo.
Yeah.
Marioo before Paula Paula hapa ilikuwa kufanya story yake, yani kupata watazamaji ni kipengele sana, yani huwezi kupata views.
Ilikuwa haiendi. Hata kama ni bonge kitu.
Lakini hapa katikati wakati Paula na Rayvanny wanatibuana ile, Marioo kesho yake alimposti Paula akamsifia sifia pale nini, unaona. Kwa hiyo mimi nikiweka story kusema Marioo apagawa na Paula sio nini nini, watu kuja comment kuangalia sio nini, kwa sababu tu kuna ile kashikashi Rayvanny, Paula, Marioo. Kwa hiyo mambo kama hayo tunaona tayari sasa hivi issue ya Paula hivyo nini mapenzi yao, ana posti Marioo anamwambia Paula kwamba hivyo ulivyo ni mzuri, usijichubue, usiongeze chochote, usiende Uturuki, utaharibu. Umeona hivyo ulivyo unatosha kabisa. Vitu kama vile unaona watu wanakuwa wanafuatilia. Kwa hiyo mahusiano kidogo yanafanya watu wanafanyaje, wanamzungumza kila siku. Kiacha hapo tuje kwa Kusa. Kusa before hajakuwa na Aunty Ezekiel alikuwa anaachia ngoma kali.
Mtupu kabisa, alikuwa hana story.
Kusa wa Ruby, kipindi kile kuna Ruby anaachia ngoma ile, walikuwa wanaenda vizuri nini. Baadaye akawa yeye mwenyewe tu ukiachia ukifanya story yake, Kusa hana story kabisa. Baada ya kuwa na Aunty, tunaona sasa ile ngoma yake I Wish kwanza ilivyoenda nini, makashikashi hapa na pale.
Yeah.
Juzi tena hapa yeye na Moze kuna hiyo kashikashi za hapa na pale. Kwa hiyo kuendelea kuzungumzwa lazima uwe na matukio kama hayo, mahusiano. Unajua umeenda sehemu fulani na mpenzi wako, umempeleka labda si Zanzibar, mmeenjoy 5 star hotel huko na vitu kama mbwembwe, unajua.
Mbwembwe.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ili kuendelea kuzungumzwa kila siku. Ila kwa msanii ambaye labda ndo anaanza kabisa, unajua mtaa una wasanii wengi sana. Kuna msanii mmoja alinipigia simu kuna siku, brother bwana, mimi nataka niachie kazi bwana, lakini nafikiria hapa, unajua nini, ni unioji. Ukishanioji uniambie kwamba mimi hapa, nikwambie mimi nilikuwa natoka na Yami kipindi hicho kabla hajatoka.
Ayami wa Nandi.
Yani atengeneze story ione kwamba yani ionekane kwamba yeye na Yami walikuwa ni wapenzi before Yami hajatoka. Muda huu Yami katoka, anamletea dharau mshikaji, sio nini nini. Wewe kwa bro unaonaje hiyo? Nataka tuandae kiki yani. Yami kiisha inakuja hii. Huyu ni msanii ambaye hajatoka, ana ngoma hata moja, watu hawamjui. Kwa mtu kama huyo akija na mawazo hayo ni mabaya sana kwake.
Yeah.
Umeona? Yaani ni ngumu sana kufikiria vitu kama hivyo, kwa sababu muda mwingi atakuwa anawekeza akili yake kwenye kuwaza kuandaa matukio, aseme niko na Amber Lulu ni mpenzi wangu, sijui nini, aje kutukana watu, lakini hazingatii kwenye kazi nzuri. Kwa hiyo cha kwanza fanya kwa muziki sasa hivi ulivyo, mkate ni mkubwa sana, kila mtu anasikiza ngoma kali. Kwa hiyo waandae kazi nzuri, zipendwe, ziende. Sasa zikishaenda watu wamekujua, bwana huyu ni Kidiku kutoka Tanga. Bwana Kidiku tushakujua sasa hivi, au sio? Kuwa sana matukio kama hayo.
Na mara nyingi yawe natural, kwa sababu hawa wengi ambao wame maintain, of course kuna zingine za kutengeneza tunaziona kama za Harmonize, za wanawake wale, zile za kucheza na sisi zinaenda kwa sababu yeye kashajua formula, au sio?
Usitengeneze. Yeah.
Lakini asilimia nyingi matukio ya Harmonize ndio maisha yake hayo, kaenda kagawa hela kwa mama ntilie, sijui kamsifia mpishi wake, sijui nini. Sasa mzee, mwaka mzima hauna hivyo vitu kweli katikati, how do you maintain? Yani unategemea muziki peke yake. Itafika sehemu utachoka na watu watakusahau kabisa, kwa sababu wewe sio genius mkubwa kiasi hicho kuwa unatoa hits. Sasa mbaya ni kwamba tunavyoongea hivi, wengine wanaweza wakafikiria kwamba ni lazima uwe nayo. Sasa ndio hivyo sasa kina Kidiku wanafikiria kufanya matukio na nini, au sio? Lakini cha muhimu nadhani kuweka msisitizo kwamba ukiangalia Diamond Platnumz, yule ndo baba lao la haya maswala.
Yule ndo gwiji.
Asilimia 90 na kitu sasa hivi kile ninachomzungumzia ndo maisha yake.
Ndio maana nimesema mwanzo hii ni Diamond effect. Yaani game yetu imefikaje hapa? Kwa nini sasa hivi tunasema kwamba msanii hawezi kumaintain, anahitaji hivyo vitu?
Yeah.
Source ni Diamond. Yeye ndo ameshape, ametengeneza hii kufika hapa tulipofika.
Mbwembwe.
Mbwembwe, vurugu, yeye ndo kaanza mikwara ya kutembea na mabodyguard 7, 8, 20, unaingia sehemu unatokea.
Yeah. Chain ya dola laki 50,000 nini, unajua
Yes. Ni vitu ambavyo zamani ulikuwa unaona haviwezekani, ni mtu hafikiri kabisa kuvifanya. Wamepita wasanii wengi sana, lakini jamaa biashara yake iwaje, alitaka namna ya kujitengeneza kuwa mkubwa, watu wakuogope, wasikuchukulie poa poa. Unahitaji mikwara kama hiyo, au sio? So game yetu kibongobongo ukija ndani sasa, kiukweli hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi msanii kama ufanyi vitakuwa ni mtiti, ni mtihani. Industry yetu tunaweza kusema imekuwa tofauti na industry za watu wengine au vipi, ambazo zingine zinaweza zikaenda tu hata kama zina matukio sio kama kwetu tunavyoyaona. Unakuta msanii sasa hivi tu wa kawaida tu, lakini naye anaibuka sehemu anajitutumua mikwara mingi. Unakumbuka mshikaji wako Barnaba kwenye uzinduzi wa albamu yake, waga anacheka sana nikumbuka ile tukio kwa sababu
Ilikuwaje?
Gold, eh? Ni gold ile kwa.
ilikuwa ni gold album ilizinduliwa Masaki kule Seacliff.
Gold album. Seacliff. Seacliff.
Ilikuwaje?
Alimchukua askari mmoja anaitwa Rambo, ni maarufu sana Morocco pale. Huyo Rambo gari yake kwanza ina TV kila kona. Picha linaanza. Huyo Rambo yani mpaka kwenye vioo vya mbele pembeni amefunga TV.
Kaweka gari, kaweka TV.
TV
Zinafu zina play nje.
Zinawaka.
screen zote zinawaka.
Zina play nje.
Yaani ukipita gari lake kama gari la matangazo.
Okay.
Zina play nje yani kote, nyuma, kioo cha nyuma kuna screen, kioo cha huku cha huku kuna screen, mbele kuna screen, kwenye city kuna screen. Anaitwa Rambo huyo. Mbwembwe zake jamaa alivyovaa ni kama yani tu ukiona uvaaji wake, sio tu kama wale Feed Force wale.
Fanya fujo uone.
Amejaa vitu.
Amejaa mavitu manini. Sasa Barnaba aliingia naye ile siku zinduzi albamu yake.
I say.
Namna tu ambavyo ilikuwa tayari ni excitement kwa watu. Na hata video zinavyokwenda, najua hata mtu ambaye sio Mtanzania akiona vile lazima ajiulize who is this guy?
Ya, hiyo sasa ni iko kwenye part ya mbwembwe.
Yes.
Jamaa kaingia na mabomu ya machozi.
Sasa
Mabomu sio nini.
jiulize unaenda kufanya nini, kuna vita huko.
Ndio
Okay. Lakini alivutia.
Lakini ilivutia sana kiukweli. Sasa yote haya yamekujaje? Kwa sababu ya game yetu, maana nasema kwamba imekuwa tofauti na game za watu wengine, viwanda vingine Nigeria, wapi wapi, ambao hata kama wanafanya lakini sio katika level ambayo sisi tunafanya. Sisi kwa game yetu nitakubaliana kweli, yes we need this.
Lazima jitutumue
Wasanii yes wanahitaji, kwa sababu bila hivyo wapo watakaofanya, watafanya mziki wako ama talent yako isionekane, watateka attention ya watu, wao ndio watafuatiliwa na vitu vingine.
kabisa.
Kwa sababu ukiangalia baada ya Diamond kuwa anafanya hivyo, yeye ndo akawa ameongoza msururu kule, wote sasa macho kwa Diamond, kila anachokifanya leo kaenda sijui kafanyaje, ikaambukizwa ile. Ndio maana sasa hivi hata as long as ukaandika ndugu sijui nini wa Diamond ni story kubwa, views kama zote.
Story hiyo na views.
Kwa sababu gani? Tayari jamaa ameambukiza hiyo, ni kama
Yani yule jamaa huyu ndio Shushaina wa Mondi.
yes
Imeenda.
Imeenda.
inaenda sijui kinyozi nini nini, imeenda. Nitakubaliana na engo hii kwa maana ya kwamba kweli game yetu kibongobongo, ili uendelee kumaintain, kuwepo, kusikika, kufuatiliwa, you need this.
Unakumbuka Ben Pol kipindi yuko na Annalisa? Ben Pol story zake.
Alinyoosha sana kipindi kile yani.
Kwa sababu lifestyle, maisha yao tu walivyokuwa wanaishi ilikuwa ni
Ilikuwa ni story
Alinyoosha.
story, kwa sababu wameenda Miami, wameenda wapi, wamefanya shopping, wamefanya nini, ile lazima mtaiongelea, ndo story hizo.
kubwa.
Kwa hiyo aliassociate maisha yake halisi kabisa pale haikuwa kiki ile. Yaani maisha yake, lakini kwa lifestyle ile, maisha mazuri, mikogo na nini, tayari ikawa ni rahisi sana kuwa hata Ben Pol yani kumtaja yani kwenye yani ni kawaida, yani headlines ni zinaenda vizuri. Kwa hiyo naona kwamba kweli ni kuweza kumaintain maisha yako halisi na jinsi ambavyo unaendelea na muziki wako inakupa mtaji mkubwa sana wa kuweza kuongelewa na watu.
Yeah.
Unakumbuka siku ile wakati Zamaradi anafungua online yake pale kwenye ofisi yake, Harmonize alivyokuja na wale walinzi wanafanya wanaongea vipi bwana, kama vile usalama wa taifa.
Yeah. I see. Kwanza walikuwa pea mbili. Kuna wale wanne ambao wamevaa sare tofauti, alafu kuna wengine tena.
Wengine afu wanavyoongea bwana, tumefika hapa nini wewe, wale wanawasiliana kama vile kwamba kuna rais
Yeah.
Yaani wale jamaa wanachokifanya ni, unajua hata rais akifika sehemu anakuwa na ulinzi fulani mzito, yani utajua kabisa hapa kuna
ameingia.
Yeah, hapa pazito hapa.
watu wa usalama wapo. Sasa ndio mifano wale jamaa maisha wanayofanyaga, wanafanya yani Harmonize tafikiri eneo wanalotua kuna maadui wana mtiti muda wote kinaweza kikanuka yani.
Ikawaka.
Kwa hiyo muda wote ni macho yako juu juu mawasiliano. Sasa kwa mfano mzuri umetoa hapo kwa Zamaradi. Kule ni mtaani kabisa ambako we all know, au ushuani kule ni
Mbezi Beach kule Ushuani.
Yeah.
itokee noma gani yani. Labda ungekuwa ni mtaani umetimba sijui Vingunguti wapi wapi huko, mtu anaweza akachomoka huko karusha kitu fanyaje.
Hivyo. Lakini sasa hiyo yote kama unavyosema ni mikwara tu ile. Na unajua watu wamekuwa wachukulii sasa hiyo issue kwa udogo udogo. Mazingira kama yale unajua hakuna watu wengi wanaokuona. Ni watu wachache tu walikuwa pale, waandishi labda kwenye uzinduzi, lakini naamini kwamba hii kitu
Yeah.
Naenda.
itaonekana duniani, ikionekana itakuwa ni topic watu watazungumza hapa, unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unarudi pale pale kama unavyosema, it's true, kikwetu kwetu hapa, yes, hivyo vitu vinahitajika sana.
Kuna siku niko Mlimani City pale kama saa moja moja hivi, nikaona kuna msafara wa maprado na V8 yale kama 10, afu na vitata hivi spidi kwanza pikipiki kama si 10 tena mbele.
Yeah. Ah.
Nikasema unani? Sasa baadaye kuja kukaa naingia mtandaoni, kumbe ni mzee wa Global Way.
Rayvanny.
Alikuwa yuko Chamanzi
Rayvanny ana misafara yule.
Ilikuwa ni issue ya Azam hiyo.
ya Azam, akaenda pale akapiga show pale Chamanzi nini.
Ah. Ah, ile ndio ile akawa na watu wengi wanakimbia.
Ile noma ile.
Ai bana, ile alijipanga ile.
Sasa kwenye kurudi huku kwake msafara unasema wa rahisi.
Yeah. Yeah. Ah.
Yani maprado yale kwanza speed afu ni mengi. Sasa vita mimi wewe amini mawazo yangu yote kijua kiongozi.
Yeah.
Lakini nikiangalia namba za usajili zile naona mbona kama za kawaida, sio namba hata ya kiongozi mkubwa, lakini jinsi ambavyo alipanga watu walikuwa wanashangaa nani huyu? Alafu wale bodaboda wote wamekula sare kwanza. Nyeupe wote.
Mm.
Wale bodaboda wale wote wamekula sare. Magari yale taa zinawakawaka mbele pale nini. Kwa hiyo vitu kama vile unaona watu kawa na watu wanashangaa bwana vipi tena huyu nani huyu?
Investment hiyo. Mm.
Speed. Na kweli jamaa akawa vile hakuna foleni wanampisha yani anapita. Mtu mwingine ambaye pia sasa hivi yeye anatumia njia yake ya tofauti watu kumzungumza kwa mbwembwe zake ni Taita Sugu.
Yeah. Titan. Sugu.
Anakuambia miwani zake zile mbili IST unanunua sijui ni nini.
Okay.
Kwa yeye kwenye matambo zile kujitamba.
Yani Taita ndo msanii pekee ambaye yupo ana ruhusa ya kubrag.
Yeah.
Yani yeye kubrag kwa labda ambao hawamjui labda wa siku hizi ndio wanaishi mieyusho, lakini Sugu tangu mwanzo ndio maana hata too proud. Yani yeye ndo mtu ambaye amepewa green light ya kutamba na isimletee shida. Wewe ukimtanii watu watakushangaa.
Kuna miayusho.
Lakini yeye yuko verified.
It's normal kwake.
Mimi
Na hakuna mtu ana mind.
Normal kabisa. Amna.
napendaga sana.
Ni entertainment kwa watu.
Na anajua, unajua kuna ile kubrag unaonekana wewe una force kubrag. Lakini kuna mtu ana brag unaona kabisa hiki ni kitu ambacho amezaliwa nacho. Yaani yeye ni mtu wa hivyo.
Ina uhalisia.
Kina uhalisia, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema Taita kiukweli it's funny muda mwingine kusikiza speech zake. Nilikuwa nasikia alivyoenda kwenye, ilikuwa ni mtolewaji wa tuzo Alipanda pale kukabidhi sijui tuzo ya msanii.
Tuzo.
Guess tuzo gani sikumbuki vizuri. So akatumia kama dakika 5-6 hivi kuongea pale. Sasa kusikia tu Sugu anavyoongea, like kwanza una enjoy, unafurahi kumsikiliza kwa sababu kila neno analoongea ni point, ana brag kwenye kila point na anaongea vitu ambavyo vina make sense kiukweli. Jamaa, the guy is genius kiukweli. Ukisikiliza uongeaji wake, akili zake ni nyingi sana.
Kabisa, akili nyingi sana. Exposure kubwa.
Yeah, anajua vitu vingi, ushanifahamu.
Yeah.
Sasa kuna muda akawa anamzingua Mwana FA, yo, you're minister now. Yo, my nigga, you're minister now. Sasa like kuna unyamwezi, kuna mtu ambaye anatamba sana na mihela na nini, lakini knowledge.
Yeah.
Sasa vitu kama hivi kuwa navyo mtu mmoja sio jambo rahisi. Kwa watu wengine ni watu wamezaliwa kuwa hivyo.
Mzee wa misuti.
Nikawa nasikiza pia interview yake na BBC, akashare akasemaje, kuna watu Taita hajui kimombo, akula chuma hicho. Imepigwa ngeli mwanzo mwisho. Umesikia interview yake? Ah, noma hiyo.
Kapiga ngeli mwanzo mwisho.
Kaua English na ni ndefu kama nusu saa hivi.
Anafurahisha sana. Anafurahisha sana.
Noma sana.
Interview ipi?
Amejua BBC nadhani no, ni BBC.
Kiswahili.
Let me cross check hapa haraka haraka.
Ilikuwa ni radio ile.
Ah, okay.
Radio, audio.
Kwa sababu watu wanahisi kwamba Kiingereza cha kuungaunga kile na nini.
Anajua vizuri tu.
Sasa nitangoja umsikie tu mfano hapa, labda hiyo post aliitoa. Yo, it's crazy man.
Asa anafurahisha.
Niliangalia nikacheka sana.
Sasa huyu jamaa amekaa mtoni, amefanya nini? Exposure kitambo,
Yeah.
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 way back.
Yeah. Sasa vitu kama hivi watu wanapenda kusikia mtu kwenye page yake akaona leo jamaa ameandika nini.
Yeah.
Umeona leo ametamba na nini.
So kwa sababu hiyo ndio showbiz, kwamba showbiz sio serious sana. Ndio maana kwa mfano nani Eric Omondi amekuwa akiwachana sana wasanii wa kule nyumbani.
Yule.
Of course wanamchukia, lakini anachokisema ndio hivyo kwamba showbiz. Ukiangalia kwa mfano hata Kenya, Akothee Ndio I think ndio anaongoza kwa wanawake wenye followers wengi zaidi wa pale pale ukimtoa Lupita Nyong'o.
Okay, nimeipata.
Umeipata? Hebu tuchezee kidogo, alisemaje?
Yeah.
To meet a man with many names. So, listen, what do I call you? Because I just called you Joseph, but there's Sugu, there's Too Proud, there's Mr. Two, there's a whole bunch of names. So what name should I be calling you?
You can call me boss. It depends where you are. If you are an immigration officer at the airport somewhere, you will call me Joseph because that's the name on the passport.
I'm definitely not an immigration officer.
Yeah. That's my name, Joseph Mbilinyi. But I have few AKAs like Sugu, like Mr. Two, like Too Proud, Jongwe also, Taita. This all comes from longevity. You know, when you stay too long in the hip-hop music, I think this is what you end up with.
Sasa interview ndefu sana.
Yaani intro tu tayari ameleta ile element ya kubrag, au sio?
Intro tu, yeah.
Yeah.
Longevity, kukaa kwa muda mrefu kwenye game na nini, majina yake.
Yeah.
Unaona jina lake kwanza kabisa ni Too Proud.
Too proud.
Kwa hiyo huyu jamaa ndio maisha yake haya ya kujisifia. So it's legit.
Ubishi na nini? Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwasaidia watu ambao labda ni wapya kwenye game wanatusikiliza hapa, kwamba ukitaka ku maintain relevance, kwamba watu wakuzungumzie, hakikisha kile ambacho unakifanya ni cha uhalisia. Diamond Platnumz maisha yake hayo, Harmonize, Rayvanny ni maisha yake yanayomzunguka, hata kama ni kukodi watu, but something ambayo ni yeye ameweza kuafford
Yeah.
Anaweza ku afford.
na vitu kama hivyo, lakini sio kama ile ya kusema kwamba labda udanganye kwamba umefumaniwa, kumbe sio kweli.
Hiyo naboa sana hiyo.
Hiyo inaboa sana, kwa sababu kwanza ni ya muda mfupi, hiyo ni kick ya muda mfupi, au sio? Ni kick, purely kick, lakini haiwezi kukufikisha popote. Kwa hiyo kama ukiweza ku maintain maisha yako, private lives, uhusiano, familia na nini, inasaidia sana kuweza kukaa relevance kwenye showbiz.
Sure.
Kwa hiyo ni kweli kabisa tuseme kwamba ni ngumu kutoka, inawezekana ukafanikiwa, lakini how do you maintain?
Yeah.
Well, kuna watu ambao wameweza hivyo, lakini ni ngumu sana. Itafika tu sehemu kutegemea muziki peke yake utachoka. Kwa lazima uishi pia.
Sema mtu kama Jay Melody inabidi afanye sana hiyo. Yaani kapoa sana Jay Melody.
Sometime ni ndivyo alivyo, lakini itamchosha.
Au ndivyo alivyo.
Itafika sehemu yani kutegemea talent peke yake itamchosha. Kwa hiyo at the end of the day wengine hawawezi hayo. Mbosso kwa mfano, Mbosso sio mtu wa hivyo kabisa. Hata yani achilia mbali matukio, hata mbwembwe Mbosso hana.
Yeah. Ila kuna ndugu yenu amejitahidi sana kujitutumua, lakini wapi? Lava Lava.
Nani phobia? Wala.
Yeah, kidogo sijui nini.
Lava Lava ana matukio, lakini ana matukio na muziki mzuri.
Na mzungu wake.
Sema tu ndio vitu vimemkataa.
Yeah.
Yeah.
Sababu hivi imagine hivi ushafanya story ya Lava Lava na mzungu wake.
Mara mwisho lini baba?
Lava Lava ana girlfriend mzungu na anazurura naye kibao mara kibao sana.
Hiyo naifahamu.
Yeah, lakini who cares?
Nice.
Yaani kuna watu sasa vismart ndio hivyo hawana.
Yaani yule Lava Lava ni kama vile mashabiki washaanza kumsahau. Yaani washaanza kumsahau. Ni mtu ambaye hawamwazi.
Lakini Lava Lava kwanza I think ni mtu private sana, kwa sababu hata hivi mshafanya interview yenyewe?
Mimi nilikuwa naongea siku moja nikasema kitu kikubwa ambacho alifeli Lava Lava. Yule dogo kwanza anavimba, naelewa ni mvimbaji sana Lava Lava.
Kweli?
I don't know kama ni picha ambayo tunaiona sisi ndani huko na maisha mengine. Kwa sababu hivi niambie, kwa nini Lava Lava mpaka leo mimi sijawahi kumhoji Lava Lava? Nafikiri nitaka kumhoji siku moja Wasafi pale, ikatokea sio issue gani ikashindikana interview.
Wasafi pale.
Sio mtu wa interview kabisa.
Utamtafuta utaambia sio ni manager gani, yani longolongo nyingi sana. Lakini boss was just one call imeisha.
Ama yuko kama The Weeknd, naye hapendi interview.
Sio kwamba hapendi interview. Sasa kama unafanya nini kwenye industry ya
Ama hataki.
Kwa sababu
muziki?
Hataki interview.
Interview ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa kama msanii.
Kwa mtu ambaye hataki, Beyonce asipotaka interview is okay, sababu yani hahitaji interview.
Hahitaji hizo tena. Yeah, kwa hiyo
Yani kwa mfano ukizungumzia wasanii wa WCB, wakati mwingine ni ngumu hata kupata interview sehemu nyingine. Mbosso utaona anafanya back to back interview Wasafi, na yeye hata pale hafanyagi.
hata hapo no, alikuwa anafanya zingine.
Anafanyage?
Zingine anafanya.
Pale at least pale anafanyaga.
Sasa hiyo nazungumzia before kituo cha Wasafi.
Anafanya. Ile kipindi kile cha nani cha Ludiva nakumbuka yeye.
Yes, hiyo
Yeah.
Sawa sawa.
nazungumzia before hata kituo cha Wasafi kwa kimeanza.
Hakuwa mtu wa interview.
Lava Lava alikuwa ni chenga chenga nyingi. Mbona kina Mbosso tumefanya nayo interview nyingi?
Labda apendi.
Zuchu. I don't know.
Mfano nani, mtu kama unajua Marioo zamani naye alikuwa anaanza kuvimba. Nakumbuka kipindi kile muziki mnene Kawe alikuja pale akawa anakimbia waandishi, lakini alikuja mwenye baadaye akaona kwamba sio njia sahihi kwangu.
Oh yeah.
Sasa hivi ni rafiki mkubwa wa media.
Hivi, yani yeye na waandishi
Sana sana.
Na media sana.
ni hivi, unaona, ni hivi.
Na anaheshimu sana.
Vibaya mno.
Unakumbuka mara nyingi sana akitaka kufanya jambo atatushirikisha.
Nimekutana naye by the way juzi.
Ana sasa hivi
Juzi kuna sehemu kanifuata, bro, asanteni sana, na akaniambia kwamba mna appointment nini interview.
Yeah, absolutely,
Yeah.
Ana heshima sana.
absolutely.
Lakini before alikuwa analeta ile, unajua waandishi walimkataaga.
Yeah. Sana, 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 sana. Yule anapigia saa 8 usiku ananipa taarifa fulani. Bana Sky, bana kuna issue hii, yani ana hivyo heshima hiyo.
Unajua before alikuwa anawazingua waandishi, wakamkataa.
Okay.
Akaona mbona hii sio kitu kizuri. Akaamua kufanyaje? Kurekebisha mwenyewe. Na sasa hivi unaona sasa karibu yake na waandishi. Ndio mtu ambaye yupo karibu sana na waandishi.
Karibu sana.
Na maana pia mambo yake anaenda.
Yeah.
Na the same thing ni ingeweza kumtokea Whozu. Whozu amshukuru sana Wema Sepetu.
Yeah, sana.
Whozu ni miongoni mwa wavimbaji sana. Na I don't know, sijui Whozu anavimbia nini.
Na unajua mpaka leo pia waandishi pia wakimwona, yani basi tu.
Sio rafiki wa waandishi.
Yaani mimi ukiniuliza Whozu anavimbia lini mpaka leo waga sielewi. To be honest kiukweli.
Okay. Talent labda au
Talent anayo, lakini sasa kwani Lava Lava hana talent?
Lakini pia talent yenyewe asikia Whozu mwenyewe sawa anayo talent, lakini sio kama ana talent, ana talent.
Lava Lava yuko wapi? Okay, wenye talent nyingi, wenye talent wako wengi, lakini what special, I mean something special do you have?
Yani kwa sababu
Unanielewa? Sasa ukishafika katika hiyo level, nakumbuka unajua Whozu alituombaga interview kwenye ile siku Barnaba anafanya anazindua album.
yeah, aliombaga.
alikuwa mdogo kipindi hicho.
Kwa mdogo kipindi hicho, bwana sijai kuwajua na SnS bro, naombeni interview.
Aliomba interview.
Nikampa interview Whozu.
Wakati huo tuna Blue Bahari.
Yes, kipindi cha Blue Bahari.
Yeah, Blue Bahari ile.
Imagine baada ya pale kweli Mungu kamsaidia kafika pale. Whozu tumekutana siku moja studio kwa Nei. Unajua tuashumu hatufahamiani. Lakini leo hii wewe ufike sehemu unanikuta labda mimi tu, hakuna watu wengine. Utanipita bila kunisalimia, ni ndani, yani ni sehemu ya ndani. Hata kama mtu baki hiyo ni mfanyakazi wa pale, utapita umsalimii?
Hapana. Bana inakuwaje?
View? Shwari hivyo fresh mambo
Unapita.
Yani ni kwamba si kwamba yani ile ni hapa kwa hapa, yani tumekaa pale barazani.
yako.
Haya.
Yani anapita kwenye miguu, yani
Mikausho.
Mikausho mikali yani. Yani kama pale kwa kuna sanamu hakuna watu pale.
I say.
Ashumu huwajui kweli, tuseme kweli hao hatujui sawa.
Yeah, nini desturi hata yani kitanzania kabisa hiyo waga haipo.
Kibinadamu tu. Yes. Haipo, lazima utasalimia.
yeah.
Tunasalimiaga strangers yani.
Kabisa.
Habari za jamani.
Yeah, sasa hizi bahati mbaya umedondoka pale, so watu wa karibu watakusaidia.
Kwa mfano
Okay.
Sasa hiyo imevimba, nikamsikia siku moja kwenye XXL aliyojiwa, nafikiri kipindi kile cha Dazan.
Dozen.
Bwana nasikia unavimba sana. Mimi star, sio ni nini kuvimba.
Lazima ni vimbe.
Oh, nikasema okay.
Lazima ni vimbe Mr.
Good for you. Amshukuru Wema Sepetu sasa hivi amemfanya walau stories zipo wanamzungumzia, lakini isingekuwa Wema Sepetu, trust me, angekuwa anafanya muziki lakini maybe angekuwa na struggle sana kwenye vitu vingine kwenda.
Kidogo na Whozu labda akihojiwa na mtu fulani, labda kwenye shughuli, labda kuna event, kahojiwa labda na media fulani, ukimtaka yuko mmoja akwambia mpaka badilishe nguo. Ati kwa sababu kashahojiwa na mtu mwingine hawezi kurudia nguo katika interview yako.
Du, sasa hiyo mbona mtihani?
Ilitokea mimi pia kwenye ilikuwa uzinduzi wa album ya Jux.
Dharau.
Kipindi kile mambo yake anatunda na nini? Nilimfuata pale. Bwana vipi tuchape jambo? Ah, bwana unajua nimefanya interview nyingi nini, ngoja nguo nguo chui chui kona. Bro. Sasa ni kwamba mimi nafikiri unanipunguzia nini Whozu for real. It is what it is.
Sio, yani kusema kweli, mimi ndugu yangu Whozu, yani sisi na Whozu kiukweli
No hard feelings, lakini
Mimi damu zenu hazijapatana tangu siku nyingi sana.
yani yeye, yani kiukweli, yani tushamkataa muda
hapana sasa.
Okay.
mrefu, kusema tu ukweli.
Uongo dhambi, hatutaki unafiki.
Anadharau.
Ukini disrespect, then I don't need you man.
Whozu anadharau kubwa sana.
Just yeah, it is what it is.
Wanasemaga pia hiyo kwamba ni part ya showbiz kuringa, ni kujisikia.
Na kingine hasa, na kingine note.
Lakini huwezi ukatulingia watu wa media hata siku moja. You can't do that.
Yani Whozu kwa sisi waandishi tunajua ni miongoni mwa wasanii wenye dharau. Yani sio sisi tu, waandishi wengi.
Kutana na waandishi wengi atakwambia hivyo.
Hivyo yani.
Yeah.
Sio sisi.
Umeona kuna wakati Young Killer aliwazingua waandishi fulani hivi. Wakawa wanamkataa, amesimama hapo, watu wanampita tu wamoja.
Okay, na nyinyi mna msimamo sana nyinyi.
Watu wanampita tu wamoja. Lakini baadaye mwenyewe alikuja akafanyaje?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukizingua, sawa, sisi tutakwambia kitu na note. Ipo siku tukua jambo lako bana, na kitu changu sio nini au nini. Kuna event hapo tunakupita kama tukuone, kwa sababu wewe unaona wewe mkubwa na star, wewe superstar mkubwa labda nini, umetadharau. Mwisho wa siku na sisi tuna note vitu kama hivyo.
Kitu ambacho unatakiwa uelewe. Unajua wasanii, unakuta msanii labda ana followers hata milioni 5, 6. Lakini anapopewa endorsement, si ndio?
Yeah.
Kwa nini wanaita waandishi? Kwa nini asitumie ile platform yake ya Instagram tu kwamba
Aruke live tu.
Yeah.
look alive nimepewa sijui nini hapa, sijui kampuni gani? Why unahitaji medias?
Yaani haiwezi
Huwezi ukazikwepa hizi. So there's no way unaweza ukawadharau watu wa media hata kama ni mkubwa kiasi gani. Mimi nasemaga itaonekana kama tunamzungumzia sana Diamond, lakini huyu jamaa mbali na mapungufu yake ambayo watu wanamsema, This dude ana media, angeweza kusema hakuna, sitaki na ushirikiano na media yoyote ile. Lakini mpaka leo hii Diamond anafanya jambo linalohusu Wasafi ambayo ni media, ila ataita media nyingine.
Ataita media nyingine. Yeah.
Sasa Diamond ambaye like amefanikiwa pale alipofika, anaheshimu media, hata mkute media ambayo haijulikani kabisa, yule jamaa ukitaka kumhoji
Jamaa anaheshima sana.
Yeah.
anasimama atakusikiliza tu. Meneja wake na watu wake ndio waga walinzi watamzuia
Labda nalo walinzi labda nini, lakini jamaa ana heshima sana.
Alafu anaongea kwa adabu, heshima.
kwa adabu, kama anakuchukulia kama ni mtu mzima, mtu fulani hivi, hajali hilo, anakupa respect, the same respect angeweza kumpa mtu mwingine yoyote.
Hata kama ni kimidia kidogo. Yeah.
Yeah, kabisa.
Sasa wewe ni nani? Who the F are you, bro?
Umeanza na oh, basi.
Vijana wangu wanapata hasira za kukumbuka mikausho wanakutana nayo.
No, afu unajua mbaya hivyo, mtu zamani anakuja analia, sasa hivi anajifanya ameota mapembe.
Kashakuwa mkubwa, hitmaker na pesa na nini.
Yeah, but mwache maisha, dunia inazunguka hii.
Kwa hiyo nyinyi kina nane nyinyi?
Kwamba sasa nishajua sana mpaka nguo kurudia nguo siwezi.
Wanasema hivi
Mieusho.
kuna vitu vinakujaga vina rotate, wewe mwisho siku unakuja hapa utakuja kufanya kitu ambacho kinamhitaji mtu ambaye ulimletea kejeli. Sasa pale na yeye ndo muda wa kushika umeshika makali, ameshika mpini, and then you'll see what's going to happen.
Yeah. Interesting sana. Bila shaka na wewe una mengi ya kuchangia pia ambayo tumeyazungumza hapa, lakini msingi wa mjadala huu ulikuwa ni je, unaweza kutusua, unaweza kufanikiwa hapa Bongo kimuziki pasipokuwa na matukio hashtag kiki, no, matukio slash kiki na mbwembwe bila na mbwembwe na mikogo, sifa na mikwara na vitu kama hivyo. Je, unaweza? Hebu tuambie pia hapo katika sehemu ya comment. Imekuwa poa sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukutane tena kwenye recap. Tutafanya nyingi sana this time, tuliahidi hivyo, na nyingine zitakuwa ni mijadala tu mikubwa kama hivi. Na hivyo basi tegemea kutuona sana sasa hivi katika recap mbalimbali. Kwaheri.